Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamondplatnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
E bwana, jambo ambalo limeshangaza mashabiki wa mwanadada Paula ni pale ambapo Paula ameamua kuachana yani kuwavuruga kabisa watu ambao wanazidi kuliandama penzi lake na mwanamuziki Marioo. Bila shaka wengi mnaona kabisa Paula amezama kweli kweli kwa mwanamuziki Marioo, na Marioo mwenyewe anasema kwamba kiukweli hawezi kumwacha mwanadada huyu mtoto mkali kweli kweli Paula binti Masanja. Sasa Paula ameandika ujumbe mrefu kweli kweli akiwachana watu ambao wanalisema na kuliandama penzi lake. Sasa ngoja nikakusomea ujumbe ambao Paula ameandika kuhusu watu ambao wanalisema ama kulizungumzia kwa namna moja ama nyingine penzi lake na Marioo. Anasema kwamba ifike mahala muheshimu maisha ya mtu binafsi. Anasema kwamba nina haki ya kuwa kwenye mahusiano ama kuwa na mtu nimpendaye. Utofauti wangu na nyinyi ni kwamba nyinyi mnafanya gizani, mimi nimeamua niwaoneshe. Umeona ujumbe mzito huo ambao Paula ameandika. Anasema kwamba wanaomsema vibaya kwenye mahusiano yake ni wale ambao mahusiano yao wameyaficha, lakini yeye Paula ameamua aweke hadharani, ndio maana watu wanazidi kumsema. Sasa wanaonisema vibaya wengi ni mama zangu, mnaoongea kwa hasira vitu ambavyo sio vya ukweli. Natumia lugha nyepesi sana, achaneni na maisha yangu. Nilimpenda wa kwanza nikawatambulisha tukaachana, na sasa hivi mlikuwa mnatakaje? Unaona hapo anasema kwamba alimpenda mwanaume wa kwanza na aliwaonesha na wengi mliona mpenzi wake wa kwanza kabisa, na sasa hivi ameamua kuja naye Marioo. Sasa mnavyozidi kusema labda mlitakaje kuhusu maisha yangu na mambo mengine kuhusu mahusiano. Kwa hiyo Paula uvumilivu umemshinda kweli kweli, akaamua awachane watu ambao wanazidi kuzungumzia penzi lake na Marioo. Japo kumekuwa na maneno mengi sana kwamba Paula ameenda kula pesa za Marioo, lakini pia wengine wanasema kwamba Marioo ni mwanamuziki ambaye amekosea sana kuingia kwenye mahusiano na Paula. Wengi mnafahamu kabisa Paula bado mtoto mdogo sana, lakini ndo kama hivyo alikuwa kwa Rayvanny Paula hajadumu, na baadaye tukamuona Paula amenyanyua maguu kwa Rayvanny. Paula sasa hivi ametua kwa mwanamuziki Marioo, na Marioo aliandika ujumbe mrefu kweli kweli kwamba yeye Marioo amempenda kweli kweli Paula ambaye ni mtoto wa Kajala, na huyu ni mtoto wa kwanza kabisa kwa Kajala. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba uzao wa kwanza wa Kajala ndo kama hivi unavyoonekana. Lakini pia ameendelea kuandika ujumbe mwingine hapa ambao naweza nikakusomea jinsi alivyoandika hapa. Anasema kwamba mlitaka ni deti na nani? Pambaneni na maisha ya watoto wenu, achaneni na maisha yangu. Anasema kwamba mnavonisema vibaya, mlitaka ni kadeti na nani? Ni deti na watoto wenu ama mlitakaje? Hebu achaneni na maisha yangu. Kwa hiyo unaona kabisa hapo Paula amepaniki kweli kweli. Anasema kwamba only God can judge me. Anasema kwamba Mungu pekee ndiye anayeweza kunijaji mimi kuhusu mahusiano. Umeona hapo? Anasema kwamba ni Mungu pekee ndiye anayeweza kujaji mahusiano yake, lakini nyie Waungu. Anasema kwamba nyie miungu watu anasema kwamba nyie miungu watu wa kwenye mitandao, huu muda mngetumia. Anasema kwamba Mungu pekee ndiye anayeweza kujaji mahusiano yake yeye na Marioo. Lakini pia anasema kwamba Mungu pekee ndiye anayeweza kujaji mahusiano yake yeye na mwanamuziki Marioo. Nyinyi miungu watu endeleeni kufanya mambo yenu kuhusu maisha yenu. Achaneni kufuatilia mahusiano ya mimi Paula na mwanamuziki Marioo. Kama inawauma sana, hebu jaribuni kufanya vitu ambavyo vitawa keep busy kwenye harakati zenu. Lakini pia Paula anasema kwamba mngekuwa mmeokoa, anasema kwamba endapo kama watu wangeamua kufanya mambo yao, wangeokoa mambo yao ni mengi sana. Na pia kitu kingine ambacho baada ya nani hapo ni kwamba amekuja hapo Juma Lokole. Juma Lokole amecomment anasema kwamba kiukweli ni vyema Paula umefanya jambo jema kuachana watu ambao wanazidi kukuandama kwenye mahusiano yako. Hiyo ilikuwa ni comment ya Juma Lokole kuhusu penzi la Paula na Marioo na wale watu ambao wanazidi kumzungumzia kwa namna moja ama nyingine. Umeona, lakini pia mwanamuziki Marioo anasema kwamba kiukweli endeleeni kuzungumza kuhusu penzi langu na Paula, lakini hata mkizungumza maneno mengi kiasi gani, mimi Marioo siwezi kumbwaga ama kumwacha mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Na anasema kwamba kiukweli watu ni wengi ambao wanamuonea wivu Marioo, lakini pia wanamuonea wivu Paula kuingia kwenye mahusiano na sawa. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Jackson akiwa Mwanza, anasema kwamba kiukweli umefanya jambo jema sana Paula kuachana watu ambao wanazungumzia penzi lako. Ni vyema watu ambao wanatenga muda kuzungumzia penzi lako Paula na Marioo, ni vyema wakafanya mambo yao ya msingi kabisa, kwa sababu unapotenga muda kuzungumzia maisha ya mtu, huo muda itapendeza kama ungezungumzia maisha yako binafsi. Kwa hiyo ndo mambo ambayo yameendelea kwa siku hii ya leo kuhusu Paula na mwanamuziki Marioo. Na nimeona pale kuna comment ya mwanadada anaitwa Fatuma, anasema kwamba kiukweli na kupongeza Paula kwa kuachana watu ambao wanazidi kulisakama na kuliandama penzi lako na mwanamuziki Marioo. Na unafahamu kabisa siku zote watu wengi wanapendaga sana kufuatilia mambo ya watu, watu wengi wanashindwa kufanya mambo yao, wanafuatilia tu mambo ya watu, si huyu kafanya nini, si huyu kafanyaje, huyu kafanyaje. Ndio kitu ambacho muda mwingi sana watu wamekuwa bize na kufuatilia maisha ya watu. Na nimeona pale pia nani mwanamuziki nani anaitwa huyu, anaitwa Juma, kwamba nimeona pale pia kuna comment ya dada anaitwa Amina. Comment ya Amina anasema kwamba kiukweli nipo pamoja na Paula kuachana watu ambao wanazidi kufuatilia mambo ya watu. Na baada ya mwanadada huyu kuzungumza hayo maneno, kuna watu ambao wameona mwanamama kama bado kama hayuko sawa hivi. Wengine wanasema kwamba Kajala, ni vyema ungenyamaza, acha kulumbana na watu wa mitandao. Yani kunyamaza nako ni jibu. Kwa hiyo unaona kabisa hapo kuna watu ambao wameona Paula kama amekosea hivi, kuachana watu ambao wanazidi kuandama penzi lake, au sio? Lakini pia mtazamaji, una lipi la kuzungumza kuhusu Paula kuachana watu ambao wanalizungumzia penzi lake na mwanamuziki Marioo? Je, Paula yuko sawa kuachana watu ambao wanachukia penzi lake, au Paula naye amevurugwa kuachana watu ambao wanafuatilia mahusiano yake? Kwa hiyo comment hapo chini Ni muhimu sana kuhusu kitu ambacho Paula ameandika hapo chini, ama hayo maandishi ambayo unayaona hapo ambayo yameandikwa na Paula kuhusu watu ambao wanamwandama kwenye penzi lake. Lakini pia una lipi la kumwambia Marioo kuingia kwenye mahusiano na Paula? Marioo yuko sawa kudate na Paula ama ni aje? Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana, na hii ni PTV Tanzania.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamondplatnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Acha Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.